Yes, nadhani hapa tunafungua, tuanze na group namba 2 ambapo pia mle tumemix nini? Tumemix hizi sauti nyingi zilizomwagika. Umeona?
Sawa sawa. Ni group namba ngapi?
Namba 2. Mimi napendaga kuweka group namba 2 sauti ambazo zimemwagika. Natumia group 2 tu. Sauti zote, sauti ya kwanza hata kama zikiwa 5, sauti ya pili pia hata kama zikiwa 5, ila mimi natumia sauti nne nne sana, na ndio maana hapa tunaona hapa 1 2 3. Hiyo ni sauti ya tatu. Ya tatu sipendagi iwe na sauti na kelele sana, kwa sababu ni sauti iliyochoma sana. Tukiplay hapa sauti ya tatu ambayo ina sauti tatu,
Ya Mungu, hapa nilipo mimi ni neema ya
ina maana ni sauti kali sana, lakini zote ziko kwenye grupu moja. Kuna wengine wanarekodi kila sauti zinakuwa kwenye grupu lake, na maana tunajikuta tukimaliza kwa tuna magrupu hata 7. Umeona? Kwa upande wangu hiyo sidhani, sijawahi kuitumia, lakini nishawahi kuitumia nikaona ni usumbufu. Ina maana hii ni in short, ni shortcut. Hapa cha kwanza tukizima plug zilizopo pale, umeona, nazima zote sasa ambazo nimeweka hapa kwenye mixer yangu hapa. Tukiplay
Mungu.
zitakuwa kavu hivi, japokuwa kama zina vitu hivi nadhani zina autotune.
Hapa nilipo mimi
Autotune.
Autotune pia nadhani kuna autotune.
Na kweli hapo unaona zimebadilika makubwa.
Zina mabadiliko tu. Nikisema zikae flat kabisa inatakiwa ziwe hivi. Nafunga kila kitu, nafunga kila kitu
Ya Mungu. Hapa nilipo mimi ni neema ya
hapo. Nazisikiaje?
Hapo unazisikia kabisa zipo flat, yani sio nzuri kiufupi.
Mungu, si ujanja wangu.
Na maana ndio sauti ya mwimbaji.
Hiyo curve yani.
Pia kuna nasikia kuna delay pia tunazima delay, tunazima.
Ya Mungu, hapa nilipo mimi ni neema ya Mungu,
Hapo napo mabadiliko ni makubwa. Yaani hizo ni curve kabisa alizoimba msanii.
si ujanja wangu.
Ni cover. Hapa tuna nadhani tusipoteze muda, tuanze na namba 1. Hapa mimi niliweka compressor.
Compressor.
Hii compressor nadhani ni inapatikana dynamic, yeah, inapatikana dynamic pia. Pia compressor unaipata hapa, inaitwa RC compressor. Mimi siwezi nikaifungua kwa sababu itaniharibia baadhi ya vitu, ina maana tunarudi tu naiwasha moja kwa moja kwa sababu tushajua inapatikana wapi. Hii compressor yangu inakuwa hivi. Compressor yangu inakuwa hivi. Threshold yangu ni 3.2, pia ni 3.40 na kitu. Huku ni negative, alafu hapa sio negative. Unakuwa unaangalia hapa kuna kamshale kidogo kametolewa.
Okay.
Pia hapa geti yangu nikasogeza hadi hapo. Unahesabu tu 1 2 3 4 5 6 7, unaweka kwenye 7 hapa. Alafu release yangu inakuwa ni 91.0, umeona attack ni 4.14 ninavyojua.
Yeah. Okay.
Yes, ni pointi 14. Tukiwasha nikiwa nimeweka compressor,
Ya Mungu, hapa
Okay.
ina maana pale sauti zinapanda, zinapushiwa.
Naona zimepanda, zina mabadiliko.
Nikiplay, nikizima, ikiwepo, nikizima,
Ya Mungu, hapa nilipo
Aha.
nikiwasha.
Okay.
mimi ni neema ya Mungu, si
Naona mabadiliko makubwa sana.
Yes, umeona. Tunaendelea tena haraka haraka hapa nina de-esser. De-esser ni hii inaitwa re-de-esser, umeona, ambayo ni stereo pia. Hii na yenyewe sina preset yake, sijatumia preset, ila sana sana nime range hapa nika threshold. Umeona, tumetumia umeona 43.0 na 16, na zote ni negative. Umeona, kwa haraka haraka hizi unaweza ukaseti ukiwa una mix pia, maana hizi zinaweza Itakuharibia ukisema utumie yani ujaze nilivyojaza, inategemeana na aina ya waimbaji wameimbaje.
Ya Mungu.
Nikiizima na kuiwasha
Hapa nilipo mimi ni neema ya Mungu,
Ah, okay, inajaa.
inajaa.
si ujanja wangu
Kwa hiyo kazi yake kujaza hiyo.
Kazi yake inajaza na pia ina high sana.
wala
Ina hai.
Umeona. Kutoka pale tunaenda kwenye CLA. CLA hapa ndo kidogo hapa ndo tutatulia sasa, maana wengi hawajui kutumia CLA. CLA ni compressor pia, umeona. Ina kila kitu. CLA ni hii hapa.
ya Mungu, ya Mungu,
Sauti zimepushika zaidi.
Okay.
Hii CLA mimi nitaonyesha tukiizima na kuiwasha
ya Mungu. Hapa nilipo mimi ni neema ya Mungu, si ujanja
Okay. Inaongeza hai na yenyewe.
inaongeza high na pia inaongeza nguvu. Sasa hii CLA kiufupi pia ina preset zake huku, ina preset zake.
Inaongeza na nguvu.
Kuna wengine waga wanacheza na Vox hapa au Start Me. Umeona, mimi nadhani nimetumia Start Me. Yes, nimetumia Start Me app. Kwa hapa nitumia Start Me app, alafu kingine angalia tu vizuri hapo, angalia vizuri hapo, inakuaga flat, unaweza ukute iko hivi kwa pengine unaweza ukakuta iko off kabisa. Kwa nadhani ndio hivyo, umeona. Tunahama then hapo tunahama mziki wetu kufikia sasa hivi hapo utakuwa umefikia.
ya Mungu,
Ah, okay.
Umeona, mimi nawaonyesha onyesha tu hapa tuliweka jeki 10. Jeki 10 tukiwasha ina sound
ya Mungu,
kidogo inarudi kwenye high, maana tulipofungua diesa pale nadhani ilihama uhai, ila kwa sasa hivi tumewasha, nadhani imekuwa na uhai.
ya Mungu, ya Mungu. Hapa nilipo mimi ni neema ya Mungu, si ujanja wangu wala akili zangu. Hapa nilipo mimi ni neema ya Mungu,
Ile Vox pia tumeweka kwa namna hii. Nadhani zingine utakuwa unaangalia kwa makini hivyo ili kukusupport MB zako, usitumie MB nyingi sana, kuna tutorial yetu isije ikawa ndefu sana. Tuna MIDI X, hii MIDI X nadhani inapatikana kwenye Korg. Umeona Korg, mlio na Korg plugin.
Okay.
ya Mungu,
Hii tumepata reverb, umeona reverb. Tukitoa
ya Mungu.
tukiweka
Hapa nilipo mimi
Okay.
unasikia mziki umejaa vizuri, kanakuaga hivi, kanakuaga hivi.
Ni kweli.
Smooth Hall ndo nimechagua, kwa hiyo una click hapa katikati unachagua pia, umeona Smooth Hall.
ya Mungu. Hapa nilipo mimi ni neema ya Mungu,
Okay.
Yes, nadhani tunaenda tunamaliza pia. Nikatumia CLA Vocal Stereo, CLA Vocal hii hapa preset zake. Hii pia ni Infinish, ina reverb, ina delay,
Njoo, njoo, mara moja, njoo.
ina pitch, ina bass, ina kila kitu, ina treble, kila kitu. Tukiwasha hii pia tukiplay, nadhani sound yake
ya Mungu,
tunaona hai kama imezidi, imezidi, imeongeza.
ya Mungu. Hapa nilipo mimi ni neema ya Mungu,
Nadhani hapo umeuona mziki umejaa kabisa.
Ya, nimeona mziki umejaa kabisa. Ndio tumefika ya mwisho.
Na nadhani kwa upande wa hapa hii ni ya mwisho, hii ni ya mwisho sana.
Hiyo ni ya mwisho.
Napenda kuiweka mwishoni. Pia tunarudi kwenye autotune.
Okay.
Umeona autotune hapa ningependa ni Seti autotune kupitia
Ya Mungu, hapa nilipo mimi ni neema ya Mungu,
Mm. Okay.
si ujanja wangu wala akili zangu. Hapa nilipo mimi ni neema ya
autotune ninayoitumia mimi ni autotune 8.1. Umeona autotune, nadhani wengi wanajua kuseti autotune. Umeona? Wengi wanajua kuseti autotune.
Okay.
Watu wengi autotune yangu nimeseti hivi. Yes, ndio tunapata.
Mungu. Hapa nilipo mimi ni neema ya Mungu, si ujanja wangu wala akili zangu. Hapa nilipo mimi ni neema ya Mungu, ni neema.
Yes, nadhani haraka haraka tuelekee kwenye vocal ambazo ni solo. Eti, tuelekee kwenye solo.
Yeah.
Solo unyama
Solo.
Fikiria, wangapi ni wagonjwa, wengine wamekufa, misiba imewasonga. Sio kwamba wametenda dhambi,
hapa ni sauti yake.
Oh.
sisi ni watakatifu, ndiyo maana tuko hai, bali ni neema yake.
Cha kwanza tuliseti autotune pia.
Ndugu, fikiria, wangapi ni wagonjwa, wengine wamekufa, misiba imewasonga, sio kwamba wametenda dhambi.
Ilikuwa hivyo, umeona. Nadhani kuanzia juu setting ni zile zile, ni zile zile, ni zile zile, ila ilipofika katikati hapa tu nadhani nilitumia S image.
Yeah.
Umeona, image nilijaza mziki.
Mhm.
Umeona?
Fikiria, wangapi ni wagonjwa, wengine wamekufa, misiba imewasonga, sio kwamba wametenda dhambi.
Tukizima
Sisi ni
hii kidogo reverb inaonekana iko juu sana, ina maana kuna kwenye hii MIDI yetu kuna hizi level, unaweza ukaongeza level na kupunguza level, japokuwa zina madhara sana. Inatakiwa unapozishika pia unakuwa umeplay nyimbo.
watakatifu. Fikiria, wangapi ni wagonjwa.
Kwa kiufupi tukiachia
Fikiria, wangapi ni waeleweza dogo wande tole tumamele omulungu wiso
ile tunachoenda kumalizia ni delay sasa, umeona delay tumefungua kwa mfumo wa FX, umeona, yani jinsi ya ufunguaji wa nani, tumeadd FX channel.
Okay.
Ukisha add unachagua nini unaweka hapa, umeona, tunaweka delay, unatafuta delay, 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 delay. Ukishaipata delay utaenda hadi utakuja utapiga okay. Umeona, yani ngoja tu tuende mazima ili nisionekane nawahi sana, sijui nawahi wapi. Mshikaji wangu hapa anazingua. Tulitumia H delay, yeah, tumetumia H delay. Ukipiga okay itaingia direct, itafunguka hivi. Hii pia ndo tunatumia siku hizi wajanja.
Sawa sawa.
Basi kwenye upande wa delay utakuja moja kwa moja hadi kwenye group lako huku, kama ni group namba 1, alafu uta add hivi, uta add delay hivi. Ukiadd utawasha kama nilivyowasha mimi, utawasha hapa, utasogeza hivi kidogo. Umeona, ukishasogeza, nadhani hii nitaizima kwa vile kuna iliyoadiwa moja kwa moja. Tukiwasha hii, tukiplay, wiza wiza wiza, umeona hiyo ndo kazi yake.
Okay. Ah.
Ina maana inakuwa inajaza space ambazo zimeachwa nafasi kwa ndani. Umeona?
Ya kuiseti hii nadhani ni usisumbuke sana na delay zingine, sijui delay gani delay gani. Hii ni tap hapa, unakuwa una tap hapa mwenyewe kakaka mara mbili, unasikiliza, je, imeenda na beat tempo yako kakaka, una tap tena hapa palipoandikwa tap. Nadhani ni hapa palipoandikwa tap, unakuwa una tap. Pia unaweza uka set delay mwenyewe kama unavyoona hapa, kuna setting zipo, ila sana sana tap ndo nimetumia ili kuipata tempo yetu vizuri. Yes. Nadhani vingine ni umakini tu wa kurekodi. Inatakiwa urekodi mic zikiwa flat sana, unashauriwa urekodi zikiwa flat sana. Ina maana sauti zako kwenye group lako kwanza zisifike kiwango fulani. Kwa mfano hapa mimi kwenye group hapa
Lyawiza dogo wande tulitumamile omulungu wiswe wa
sauti isizidi sana kwenye sita,
lyawiza dogo wande tulitumamile
nadhani imezidi kidogo. Kuna mwingine unarekodi sauti hadi zina distort, zinafika mwisho, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kumix.
lyawiza dogo wande tulitumamile omulungu wiswe wawiza bagale.
Inatakiwa zionekane hivyo zote zote, hata pia kwa upande wa sauti nyingi huko
Ni neema ya Mungu, si ujanja wangu wala
zisizidi, ndo hivyo zisizidi. Kwa zisizidi.
ni neema ya Mungu, si ujanja wa ndugu. Fikiria wangapi ni wagonjwa.
Okay.
Nadhani Bwana Kyando.
Ya hapo ndo tumepata jinsi ya kumixi gospel au kwaya kwa majina ambayo unaweza ukaita chapchapu. Ko nipo na Madilibeat TV, mkurugenzi mwenyewe na ndio mwenye studio mwenyewe, na hivyo ndio mmeona anachokifanya. Je, unapenda kuambia nini neno la mwisho watakao kwenda kujifunza kwa njia ya online mtandaoni? Unapenda kuambiaje?
Yes, mi ningependa kuambia kikubwa ni kujituma na kufuatilia vizuri na kuelewa tunachokiongea. Nadhani kila mtu alianzia chini, umeona.
Yaani wanatakiwa wao na umakini wa hali ya juu,
Wawe na umakini wa hali ya juu. Kingine pia wanatakiwa ubunifu.
ubunifu,
Ubunifu pia unatakiwa sana, sio kwamba nilichokifundisha mimi hapa ndo wakishike sana, na waendelee kubuni na wao njia zingine ili tupate vitu vya tofauti. Mimi mwenyewe nitakuja nijifunze pia kupitia wao.
na wewe na wao watajifunza kupitia wewe.
Yes, kupitia
Una neno la mwisho la kuambia wapenzi wa studio yako, mashabiki wa studio yako? Yaani kiufupi nilichokiongea najua unakijua ehe.
Yes, nadhani cha kuambia ninacho. Umeona. Ningependa kuambia tu karibuni sana. Nadhani tupo Iringa. Iringa tupo Iringa vijijini, Pawaga tupo Pawaga. Nadhani tupo Itunundu hapa penyewe.
Pawaga Itunundu.
Nadhani karibuni sana watu kwaya, wa Bongo Flava wote, kila kitu ina maana tunatengeneza.
Ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, mkufunzi, moja kwa moja ulikuwa na mtangazaji wako Ephraim Kyando alimaarufu Kyando. Tupo katika studio ya mkurugenzi Madilibeat TV. Tulikuwa tunajifunza jinsi ya kumixi. Najua umepata elimu kubwa, lakini kwenye Madilibeat TV pale kuna kadude kamoja kekundu. Usisahau kusubscribe na kushare. Tunashukuru sana. Bye.